Siku chache zilizopita tulijuzwa kwamba Hamisa Mobetto yuko na ujauzito na hili Hot Chamber tukaliweka clear hapa hapa mjengoni. Sasa mimi na wewe maybe tu unajiuliza kwamba sasa kama atakuwa mjamzito, ujauzito utakuwa wa nani? Na mimi nakumbuka moja kati ya kauli ambayo Hamisa amewahi kuizungumza, yeye amewahi kusema hakuna kitu ambacho hafagilii kama kuwa na mwanaume ambaye yani ile approaching time, kukutana na mwanaume ambaye unamapproach alafu kipaumbele chako wewe ni kumwambia Hamisa unawisha kuzalia mtoto, yani hapendi kabisa wanaume wa aina hiyo. Sasa bro, chukua hii kama umejipanga pia kwenda pale unataka kuchukua nafasi ya bwana Kevin, ukienda pale approaching yako usibase kwenye kumwambia Hamisa unatamani akuzalie mtoto. Alisema wanaume wa aina hiyo yeye hajawahi kuwafagilia. Yani kama wewe ni mwanamume wa aina hiyo, yeye hajawahi kabisa kufagilia hizo mitikasi, mbanga za hivyo yeye huwa haziamini kabisa. Sasa kama unaenda pale, make sure umekamilika complete na story ambayo imenyooka. Unamtaka mtoto kimapendo, wewe nenda hapo. Sasa hii story ya Hamisa Mobetto kuwa mjamzito imekuwa ikitu surprise siku hadi siku. Naamini kujuzeni tu, ni kawaida yetu sisi kuwa viherehere, si ndio? Mnatuita hivyo, ni kawaida yetu, lakini vitu vikihappen baadaye mwe mnatukumbuka pia kwamba da bandugu binamu ulituambia wewe kwamba kuna swala la ujauzito bana, leo tunayaona mangapi tulikupa kodi na baadaye akaja kutokea na ukasahau kutushukuru hata kwa kidogo. Yuko dada mmoja anasema ungetukumbuka hata kwa ule wema, angalau hata kwa kijipunje kidogo cha wema ambacho tulikutendea, basi ukasema da, kweli mlizungumza bana, kiko wapi leo? Kwa sababu hata mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz mlipinga sana, hata tuliposema Shakibu anamuoa Zari mlipinga sana. Mengi tuliyasogeza, lakini tukaonekana alo alo tena, sio kesi bana. Nikujuze tu kwamba kwenye story ambazo tumezipata hivi karibuni, ukizingatia pia na watu wa karibu wa Hamisa Mobetto, kuna story ambayo inadai kwamba Hamisa Mobetto bana ni mjamzito. Sasa kuna hii video ambayo ameishare mwenyewe akiwa amechili sehemu. Kwenye hii video watu wengi walikuwa wanafuatilia kutaka kujua kama Hamisa Mobetto tumbo lake limekaagaje kaagaje. Alichokifanya Hamisa ni kuhide eneo la tumbo. Yaani wakati anachukuliwa hii video, hizi maeneo za tumbo siku hizi amekuwa akizificha sana, hataki zionekane. Asa I don't know kama yeye na Kevin wakati wanagombana tayari wamepeana zawadi za kudumu. Kwenye listi ya Hamisa Mobetto mpaka sasa hivi ana watoto wawili, kwa wale ambao tunawafahamu, na ni watoto ambao kiukweli wamempitisha kwenye changamoto za kuwa mtu mzima. Yaani unajua kuna time unapitia matatizo unakuwa bila kutegemea, unakuwa mtu mzima bila kutegemea. Sijui kama unanielewa. Yaani kuna time inabidi ukue tu uwe hivyo, hata kama ulikuwa hujajipanga kukua, inabidi ukue, lakini kuna time pia unapitia raha ambazo zinakufanya ukue bila kutegemea. Hizi vitu zote huwa zinakuza, niamini mimi, inategemea engo ipi unakuwa nayo. Yaani hizi ni vitu ambazo zinaambatana. Sasa Hamisa hizi ni nyakati zote ambazo anazipitia, raha nyingi huwa anapitia, lakini bad time pia anazipitia ile kinoma noma, yani na good times zinakuwa zinaambatana hivyo hivyo. Sijui kama unanielewa ndugu yangu. Sasa Hamisa Mobetto, story ambazo tulizipata hapa kati ni kwamba Bishosti bwana ni mjamzito, ila changamoto ni watu tunashindwa kuelewa huu ujauzito ni wa nani. Kwenye kipindi hiki cha sisi wapendanao, chukua nafasi hii kupitia Hot Chamber, sisi tutafanya kwa ajili yako. Mimi niwajuzeni kwamba ninyi ni familia. Andika mapendo kwenda kwa yule umpendaye, haijalishi ni baba ni mama, unaweza ukaandika moja kati ya jambo zuri sana. Sisi Hot Chamber tutapita na jumbe zako. Ati Joy Matata, wewe ndio nilichagua ujumbe wako, uliniandikia kupitia kwenye maoni ya Hot Chamber. Ulimsifia sana mumeo anaitwa Mzagira, kama nitakuwa sikosea anaitwa Mzagira. Bana, I think kitu kama hicho hapo. Je, the zone imepita nao kitambo, lakini niliona vile umejishembedua kwenye press ya maoni na ukasema kama kuna mwingine ambaye anaamini yeye pia anapata pendo analopewa wewe kwa mumeo, basi na yeye atiririke kwenye sehemu ya maoni hapo alafu umshow au vipi bwana? Nilipenda sana kile ambacho umeandika, nikasema Mr. Mzagira jipige kifuani mara tatu bana, wewe ni noma. Anaitwa Joy Matata, hivyo ndivyo alivyoandika kwenda kwa mumewe kupitia Hot Chamber hapa hapa. Mwezi huu wa pili mimi naweza nikafanya kazi yenu hii mwezi mzima. So ni wewe tu kama utaniandikia, but inataka watu ambao wanaweza kuandika majina ya mabwana zao bila kuficha. Yaani sio unakuja hapo na pepesa.
Hapana, mi nataka ile confidence. Kitokea mmoja tu mwenye hiyo energy inakuwa inapendeza sana. Basi sawa bana, mimi na sign out mida hii hapa and then I will be back soon. Pia tuendelee kuzungumza lugha moja. In case huna wa kupendana naye mwezi wa pili wapa Valentine Day, Samba niko hapa, Chemba tuko hapa, tumejaa tele. Let love it. See you next time.